سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma amin. Bismillahi ma sha Allah. Tunaendelea na somo la fiqhi kupitia kitabu hichi kiitwacho Almukhtasaru Saghir au Almukhtasaru Latif. Tulimaliza katika kuzizungumzia faradhi za udhu sita. Tunaendelea katika kuzizungumza sunna za udhu. Mtunzi rahimahullahu ta'ala Abdullahi ibnu Abdirrahmani Bafadl Alhadrami rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain amesema, wa sunanuhu, na sunna zake udhu ni hizi zifuatazo: asiwaku, kusuwaki; thumma tasmiyatu, kisha kusoma bismillahi. Kusuwaki inasuniwa kusuwaki kwa mti unaoitwa al-arak, yani mpilipili tawa, na inasuniwa kupiga mswaki katika kila hali, na inatiliwa mkazo zaidi kupiga mswaki wakati wa kuanza kutia udhu na wakati wa kuanza kuswali na wakati wa kuamka na wakati wa kulala na wakati mtu akiingia kwenye nyumba yake. Pia inasuniwa kupiga mswaki mtu ikibadilika harufu ya kinywa chake au ikibadilika rangi ya meno yake na mfano wa hali hizo. Kusoma bismillahi inasuniwa, na mtu kuacha kusoma bismillahi katika kutia udhu, hili husababisha udhu wake kukosa zile fadhila zake, na hili huathiri pia katika swala yake kwa kupunguza thawabu zake. Na lau mtu atatia udhu pasi na kusoma bismillahi rrahmani rrahim, akakumbuka kati na kati ya kutia udhu kwake, anatakiwa aseme bismillahi fi awwalihi wa akhirihi au bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Na lau ataacha moja kwa moja kusoma bismillahi, basi hata kama ana udhu huyu haihesabiwi kwamba udhu wake huo ni kinga kutokana na mashetani au kwamba huporomoka madhambi yake kama ambavyo huanguka matone ya maji ambayo anayatumia katika kutia udhu. Kwa hiyo kusoma bismillahi ni sunna, lakini ni jambo ambalo ni lenye kutiliwa mkazo, ambalo akiliacha hukosa fadhila mbalimbali na huwa ni sababu ya kupata kasoro katika swala yake na kupunguziwa thawabu na mfano wa hivyo. Wa ghaslul kaffaini, na kukosha viganja viwili, yani kabla ya hata kuanza kuvitia viganja viwili kwenye chombo au kabla ya kuanza kukosha uso, mtu akoshe viganja vyake ndipo aanze kutia udhu. Thumma almadmadatu, kisha kusukutua, walistinshaqu, na kupandisha maji puani, walistintharu, na kupyenga. Almadmadatu, kusukutua, ni kuyatia maji mdomoni kisha kuyazungusha ndani yake ili kusafisha kinywa, na alistinshaq ni kuyatia maji puani, na alistinthar ni kuyatolea nje kwa kuvutia pumzi nje baada ya kuyatia kwenye pua hayo maji, na husuniwa kuyafanya haya matatu wakati mmoja. Watathlithu, na kufanya mara tatu katika kupakaza na katika kukosha na katika kusukutua, na yote ambayo yanatajwa inasuniwa kufanya mara tatu. Na kule kupandisha maji puani akafanya kubaleghesha, yani akayavuta mpaka kwenye sehemu za khaishum, matokeo ya hunna, au akayavuta maji baada ya kuyatia kwenye kinywa chake mpaka kukaribia kwenye koo. Haya mawili ni sunna kwa ambaye hajafunga. Ama ambaye amefunga ni makuruhu kufanya hivyo, na lau atafunga maji yakamtangulia yakavuka sehemu ya matokeo ya ghunna khaishum au yakavuka sehemu ya matokeo ya he, huyu funga yake itahesabiwa kwamba tayari imeshabatilika. Wa mashu jamii rasi, na kupakaza kichwa chote ni sunna. Thumma aludhunaini wasimakhaini, kisha masikio mawili na tundu mbili za masikio mawili. Hayo ni sunna, sio lazima.
Na pakisemwa ni sunna, siyo maana yake kwamba uache, la, bali maana yake unaambiwa ni sunna ili utekeleze kile ambacho kimekulazimikia, kujua yale ambayo yanakulazimikia, na ili utofautishe baina ya faradhi na sunna, kwa sababu faradhi kuitakidi kwamba ni sunna, hili linabatilisha swala na pia linabatilisha udhu wa mtu na josho la mtu. Kwa hiyo ni lazima mtu kujua ni yepi mambo ya lazima, ili asije akabatilisha swala yake au udhu wake au josho lake na mfano wa hivyo. Na kupakaza kichwa chote ni sunna. Thumma aludhunaini wasimakhaini, kisha masikio mawili na tundu mbili za masikio mawili kupakaza. Wa takhlilu lihyati alkathifa, na kuesua ndevu nyingi, yani kupitisha vidole kwa yule ambaye ana ndevu nyingi. Wa takhlilu alasabi'i, na kuesua vidole, yani kuvishikamanisha, kushabikisha vidole vyake hivyo 10 vya mkono. Baada ya kukosha mkono wa kulia na kukosha mkono wa kushoto, atafanya vidole vyake vya mkono wa kulia na mkono wa kushoto kuvishikamanisha, yani kuingiza kidole katika kidole chengine. Na kwenye vidole vya miguu ataanza kuesua kwa kuanza kidole kidogo cha mguu wa kulia kwa kutumia kidole kidogo cha mkono wa kushoto, na atapakaza sehemu hizo na ataesua sehemu hizo zilizopo kati na kati ya vidole kuanzia huko ubalo wa kulia kwenye mguu wa kulia kwenye kidole kidogo mpaka kumalizia kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Watatwilu lghurrati watahjil, na kurefusha mapazi na mangaja. Alghurra ni sehemu ambayo ipo nje ya mpaka wa uso ambao tumeshautaja katika darsa iliyopita. Kurefusha mtu akapakaza nje ya mpaka huo ni sunna. Ama kurefusha kiasi cha mtu kutoka kwenye wasiwasi, hilo ni faradhi, inamlazimikia mtu kufanya hivyo kwa sababu ambacho haikamiliki faradhi mpaka kitekelezwe, hicho pia huhesabiwa kwamba ni faradhi. Ama hii alghurra ni kuzidisha zaidi, kuvuka mpaka zaidi, hii ndio inahesabiwa kwamba ni sunna. Watahjil, na kurefusha mangaja, yani kwenye kukosha mikono na kukosha miguu, mtu akoshe na avuke ule mpaka wa lazima. Kwenye mguu ni kukosha mpaka kwenye fundo mbili, inasuniwa akoshe mpaka chini ya magoti. Na kwenye mkono ni faradhi kukosha mpaka juu ya kiwiko, yani kisugudi. Ni sunna kwake yeye kurefusha akoshe mpaka chini ya bega. Walmuwalatu, na kufululiza, yani mtu akoshe kiungo kabla ya kukauka kiungo ambacho amekikosha kabla ya kiungo hicho. Hilo ni sunna mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, lau mtu ataanza udhu kutia au josho akakata kutia udhu au josho kumalizia, na akaendelea na jambo fulani, ndipo akaja akamalizia kutia udhu au kukoga kwa kukusudia kwamba anaendelea kutia udhu au kukoga, huyu udhu wake na josho lake huswihi na haihesabiwi kwamba vimebatilika wala haimlazimiki kuanza mwanzo, lakini ni vizuri naam kuanza mwanzo. Ama mbele ya madhhabi ya al-Imamu Malik kufululiza ni faradhi. Mtu akiacha kufululiza josho lake au udhu wake unahesabiwa kwamba haiswihi, na ni sunna mtu kutoka kwenye ikhtilafu. Kwa hiyo mtu akitia udhu aanze mpaka amalize wakati huo huo, asishughulikie jambo jingine. Watarku listi'anati fi sabbi, na inasuniwa kuacha kutaka msaada katika kumiminiwa maji. Mtu asimuombe mtu mwingine ammiminie maji ikiwa anaweza yeye mwenyewe kujimiminia. Watarku tanshifi bikhirqatin, na kuacha kujifuta kwa kutumia kitambaa. Na hapa pana ikhtilafu, wengine wakasema ni sunna kuacha kujifuta kwa kitambaa, na wengine wakasema ni sunna kujifuta kwa kitambaa. Ambao wamesema kwamba kuacha kufuta kwa kitambaa ni sunna, wakasema kwamba kufuta kwa kitambaa ni khilaful aula, ni kinyume na ubora. Vizuri mtu asifute kwa kitambaa, bali aache kufuta kwa kitambaa, hiyo ni sunna.
Na wengine wakasema kwamba ni sunna kufuta kwa kitambaa, na limethibiti hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na halisemwi jambo hili kuwa ni makruhu. Kwa hiyo wale ambao wametuhumu kwamba jambo hili ni makruhu, la, haihesabiwi kwamba ni makruhu, kwa sababu sio kila sehemu jambo fulani ikiwa ni sunna kinyume chake itakuwa ni makruhu, bali baadhi ya wakati jambo fulani huwa ni sunna na kinyume chake huwa ni khilaful aula na mfano wa hivyo. Hadha ma a'lam, wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.